Uhasama wa kisiasa wadi ya London, kaunti ya Nakuru, ambako baadhi ya viongozi walirushiwa vitoa machozi, ndio sasa unaonekana kuvutia hisia za baadhi ya wana UDA. Wanasiasa hawa wanadai kuonewa na serikali na kuhangaishwa kupitia usimamizi wa idara ya polisi wa utawala, jambo wanaloamini kutokana kwamba wanaunga mkono naibu wa rais William Ruto.
Mimi na Mheshimiwa Koech tulishikwa kutoka Msambweni na kupelekwa Mombasa County bila sababu yoyote, na mpaka leo hakuna kesi iliyoweza kupelekwa mahakamani. Hiyo ilikuwa ni dhuluma na ilikuwa ni njia ya kutaka kugandamiza uhuru unaotakiwa kuwa Wanakenya wanaufurahia wakifanya siasa yao.
It appears like the government is in panic for reasons best known to them, because when an election window or campaign window is set, there are certain rules that are set by IEBC. And anybody is free to campaign in the said areas as long as they are within the guidelines that are given by IEBC.
We have seen favors from state while campaigning for the Wiper candidate, use of state resources. We have also witnessed use of county resources while campaigning for the Senate candidate for Maendeleo Chap Chap.
Mambo haya tumeyashuhudia hata hapa Machakos. Tumeona Mheshimiwa Ngengele ambao yuko hapa karibu na mimi, siasa yake akifanya, ikifika saa 11:30 anaambiwa afunge kampeni zake na afunge kazi ya kampeni kwa sababu saa zimeisha. Huku wagombezi wenzake na hasa mgombezi wa kiti cha Wiper akiwa anafanya kampeni zake mpaka saa 7 usiku na hakuna mtu anayemuuliza.
Taka kutii sheria, rules and regulations, guidelines za IEBC tunafuata vizuri. Sisi ni watu wa Hustler Nation, ni watu wa kutii sheria na watu wa wacha Mungu, na sisi tunaongozwa na maombi.
Kwa sasa wanatoa mwito kwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini kuwashinikiza wagombea wote kufuata sheria na mipangilio ya uchaguzi ili kuweka usalama katika kampeni zinazoendelea. Damaris Kitavi, Undugu TV.